Mtazamaji, niko wakati mwingine nakukaribisha tena nikisema ni karibu. Unajua mtazamaji, saa zingine nilikwambia ni mimi ndo nakuanga na ile chondo ile nzuri sana. Ile nimejaa mautamu. Nimeokota ka utamu hapa na kupatia kamoja, na okota kingine pande hii na kurushia pamoja, pande hiyo yenye huko. Mtazamaji, nimetembea hii dunia sana kwa sherehe tofauti tofauti. Sherehe tofauti tofauti, sherehe za kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto. Nikatembea kwa sherehe za kusherehekea mtoto amepata matokeo mazuri ya mtihani. Nikatembea na sherehe za kuzaliwa, ile mtu anasema ni birthday hiyo. Nikatembea na sherehe hata za mazishi. Lakini zote zinakuwa tofauti mtazamaji. Lakini mtazamaji, ile kitu imenishangaza zaidi ni kwamba ile sherehe nimetembea nikaona tofauti ni sherehe za mazishi. Kwenye pale mnapoenda kuzindikisha mpendwa yenu siku ya mwisho. Hapo naonanga tofauti sana. Mtazamaji, nataka kusema nini? Hata na najua wewe mtazamaji pale ushaona tofauti vitu zingine kama hiyo. Unapata mtazamaji, ulikuwa unaishi na mtu vizuri hapa duniani ama mpendwa wako vizuri hapa duniani, alafu ghafla anakuacha. Tuseme hapa duniani ya Mungu hamnaelewana. Lakini huko kwa maziko unatokea tu pale vizuri sana, unaanza kusema hadi hiyo tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunapendana zaidi, tulikuwa tunafanya. Na ni uongo, unajua kabisa ni uongo kabisa, unadanganya. Unapata mwingine ameuawa kwa njia ya kama ni mwizi. Unapata pasta pale pia anatoa huduma anasema, mpendwa wetu alikuwa mkawa kanisa vizuri, alishiriki kanisani vizuri. Na unajua kabisa wewe pale mhubiri, unajua kabisa alikuwa mwizi. Na unasema hata majirani wanajua huyu kijana ama huyu msichana alikuwa mwizi. Mbona mnadanganya? Hiyo ni sherehe nyingine inakuwa tofauti sana. Haya, kwa hiyo sherehe tu ya mazishi tulikuwa tu pale mtazamaji, unapata kitu kingine ya maajabu tena zaidi. Unapata tuseme huyu rafiki yako ama ule mwenye mwandani wako amekufa kwa sababu ya njaa. Na ulikuwa na uwezo kabisa kabisa ya kumpatia chakula akule ashibe. Alafu siku ya mazishi wewe ndio unasema mimi nitatoa suti. Mimi nitasimamia sanduku. Mimi nitasimamia chakula ile itakuliwa kule. Mimi nitasimamia gari. Mimi nitasimamia wenye watachimba kaburi. Hizo vitu zote na unatoa pesa. Na mwenye mwenda kuzika alikufa kwa sababu ya njaa. Yenye ungepatia hata shilingi 50 aende ajisaidie kidogo. Mtazamaji, imagine ya kule. Na unamwacha tu hivyo. Hiyo ni sherehe inakuanga ya maajabu sana ya mazishi. Unataka kama nasijui kusema nini mtazamaji? Kama unataka kusaidia mtu, hebu saidia mtu wakati ako na uhai. Wakati yako hii dunia unaona tunaongea mimi na wewe mtazamaji hivi. Hiyo ndio siku mzuri ya kusaidia mtu kama uko na uwezo ya kusaidia. Usijeje kusema ai, na si ningefanya ile. Na aliniambia jana alikuwa na njaa. Na aliniambia jana ako na umwa na mahali na hukununua Panadol. Pain killer hukumpatia. Nilisikia anasema hiyo ndio wakati ya kusaidia mtu wakati yako hai. Wakati niko hai mimi Lemayan, saidia mimi. Wakati uko hai wewe mtazamaji nakusaidia. Hakuna haja ungoje wakati nimeenda nimeuma ulimi ndio unakuja unasema oh, Lemayan alikuwa rafiki. Lemayan alikuwa uongo. Hiyo siku nitafufuka mtazamaji na tutaonana. Tafadhali usijaribu kuja kuongea kitu kama hiyo mbele yangu. Hiyo ni vibaya sana kuja kudanganya mbele ya marehemu ati mlikuwa mnaishi vizuri, mnafanya hivi na huyu mtu kumsaidia. Tafadhali hata wewe mwenyewe utaenda kukufa. Unajua saa zingine na huwa nafurahia tu sana mtazamaji. Lakini ni vizuri unasaidia mtu wakati ako na uhai yake, ako mzima, ako na afya. Hii dunia tunapita sisi wote ni wapitaji. Lakini saidia mwenzako wakati unaona ako na uhai, wakati ako na afya. Usingoje ati wakati ameenda uanze kusema ati oh, nilikuwa ningefanya nitasimamia kitu. Unanunua vitu za pesa mingi, unaweka vitu za pesa mingi sana hapa hivi. Lakini ile kitu alikuwa anataka tu ni shilingi 50, ni shilingi 20 ya kusaidia tu uhai yake. Sasa unanunua sanduku ya milioni 1, sanduku ya 20,000, gari unakomboa gari ya pesa kama yote. Mas chakula unanunua huko, hata ng'ombe ile inakuliwa kule wewe ndio unanunua. Haisaidii kabisa. Saidia mtu wakati yako hai, na hiyo nayo baraka zao zitakufuata milele. Nadhani mtazamaji umenipata hiyo mambo na hata umenisikia vile nimesema. Kama ni kusaidia mtu, saidia wakati yako hai. Kama ni kusaidia Lemayan, saidia wakati niko na uhai, wakati niko na afya. Asante sana mtazamaji. Mimi nawapenda tu bure bure bure. Mimi siwalipishi kuwapenda. Napenda tu kila mtu bure.
Ndio maana niko tu hapa kuwapelekea kila siku, lazima nitafute ka utamu narudisha nyinyi. Na najaribu pande hii na pande hii, narusha pande hiyo na nyinyi mnapokea. Hata mwenye ako kando ya simu hapo, ambia yeye aende ajaribu kusaidia jirani. Na hata rafiki yake, mwandani wake, moto nyumbani, kila mtu saidia kama ako na shida. Usingoje mtu akufe ndio unasema unasaidia. Asante sana na Mungu awabariki. Hadi wakati mwingine.